Naam, asante sana mtazamaji, karibu kwenye Kimasomaso awamu ya pili. Tunajadili athari za pata potea, athari za mchezo wa bahati nasibu hapa katika chuo kikuu cha Multimedia, na niko na vijana hapo, wanafunzi ambao wanasema mchezo huu lazima uendelee. Lakini nakuuliza katika Twitter twakuhusisha, je, unahisi kwamba serikali inafanya vilivyo kudhibiti mchezo huu ama wachwe huru? Je, unaona kwamba serikali inafaa kuongeza bidii zaidi kudhibiti mchezo huu ama uachwe huru? Mchezo wenyewe ni wa bahati nasibu. Je, unadhani serikali inafaa kuongeza bidii zaidi kukaza kamba kudhibiti mchezo wa bahati nasibu ama uachwe huru? Nitachukua maoni kidogo, lakini kwanza hebu tupate la kujuzwa. Katika ukanda wa jangwa la Sahara ya Kusini, Kenya inatajwa kuongoza katika michezo ya pata potea. Vijana wa kizazi cha dotcom wanaongoza kulingana na utafiti wa Geopol. Utafiti huo waonyesha kuwa vijana wa kizazi cha dotcom wanatumia kiwango cha wastani cha shilingi 50,000 kwa mwezi kucheza patapotea kwenye mchezo wa kandanda. Inakisiwa kuwa asilimia kubwa yao hawajawahi kushinda hata nusu ya pesa wanazotumia. Wengi hawana ajira. Utafiti huu ulifanywa kwa vijana kati ya umri wa miaka 17 na 35 katika nchi sita: Uganda, Tanzania, Afrika Kusini, Ghana, Nigeria na Kenya. Asante sana mtazamaji, bila shaka huo ndo utafiti na hayo ndo matukio ya mchezo wa bahati nasibu, si Kenya peke yake, lakini katika nchi zingine ulimwenguni. Kuna wanafunzi hapa wa chuo kikuu hiki cha Multimedia wako ule upande wamekaa, wengine wako hapa, lakini nitaanza na hawa, nichukue maoni mawili matatu. Sijui nianze na nani? Acha nianze na huyu bwana hapa. Haya, hujambo?
Hujambo.
Tumeuliza swali, je, unaona kwamba serikali ifanye bidii zaidi kudhibiti labda umri, nani anafaa kubet? Kama sasa tayari sheria iliongezwa ni kwamba ushuru ni asilimia 50 utakazopata. Je, serikali iachane na nyinyi jamaa mcheze ama mchezo wenyewe hata haufai?
Kivyangu naona mchezo huo haufai kwa sababu unawapa watu wengine motisha kuingia kwa mambo ambao hawafai kuingia. So ukipata kama kijana wa high school yacheza mchezo, yataka pesa, aenda kufurahisha watu wengine, sawa, jua ameweka katika stage hafai kupitia.
Kwa hivyo unasema mchezo ukatwe, umalizwe.
Ukatwe.
Haya, wacha tusikie huyu mwingine, waitwa nani?
Mimi naitwa George Michobu.
George Unasomea somo gani hapa ama kozi gani?
Michobu. Mimi ni mwanahabari.
Mwanahabari?
Yes.
Mwanahabari tarajiwa.
Eh.
Je, unaona serikali iache huru mchezo huu wa bahati nasibu ama udhibitiwe zaidi, ikiwezekana tofutiliwe mbali Kenya?
Mimi naona kwa maoni yangu serikali haipaswi kufutilia mbali, lakini iweke mikakati, ihakikishe ya kwamba ina udhibiti. Manake vile umesema idhibiti umri, wanafunzi wakati mwingine mwanafunzi anaweza akasajili laini yake, akanunua laini mpya akaisajili na kitambulisho cha babake. Kwa hivyo itakuwa vigumu kuweza kudhibiti umri wa kucheza ule mchezo. Kwa hivyo kwa maoni yangu mimi naona huu mchezo uendelee, lakini serikali iweke mikakati zaidi ya kuweza kudhibiti.
Naam, namna hiyo.
Yeah. Asante.
Wacha tupate watatu hapa. Ako sawa? Jamaa wanasema huu mchezo ufutiliwe mbali, kama huu bwana hapa amesema unaleta athari. Wasemaje?
Mimi nitakataa katakata.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi kufikia mahali hapa nimekula vizuri kutoka kwa SportPesa.
Yaani hapo si nguvu zako, ni nguvu za SportPesa hapo ulipo.
Tumesaidiana pia kwa sababu mimi pia niliweka ndio ikarudisha.
Ehe. Unaitwa nani mwanzo?
Mimi naitwa Arnold Masaja.
Arnold Masaja.
Masaja. Yeah.
Nasikia hapo Multimedia unaogopwa sana kwa kucheza. Wewe ndio mchanganuzi hatari wa game zote. Umewahi kushinda kiasi gani?
Nimeshinda 1,120.
Aha.
Nimeshinda 72,000.
Naam.
Na pia nimekuwa nikishinda shinda. Lakini jambo la kustaajabisha ni kwamba utaona wakati mwingi mtu anachukua muda mrefu anafanya analysis.
Naam.
Mimi sifanyi analysis.
Wafanyaje?
Mimi nachukua simu na naangalia tu team naweka, naweka, naweka. Kisha mambo yanakuwa mazuri.
Kwa hivyo yani wewe ni bahati nasibu kiukweli.
Naonelea hivyo, naonelea hivyo.
Si mambo na kuanalyze, sijui kufanya tathmini.
Nilijaribu mara moja kufanya analysis kwanza ile ya mega jackpot. Nilianguka vibaya sana.
Kwa hivyo wewe ni mtu wa bahati nasibu.
Ni kweli.
Unaangusha tu pale.
Ndio.
Hizi fedha umezitumia vipi kama hiyo 100,000 na hiyo 70,000 ulioshinda?
Ilitokea wakati ambapo pia nilikuwa naanzisha biashara na nilikuwa nahitaji capital. Hapo ndio nilisema pengine sijui nishukuru Mwenyezi Mungu ama nifanyaje, kwa sababu hata nilikuwa nimeomba hela kutoka
Yaani hujua kumshukuru.
Unajua, kwa sababu unajua wanasema ni dhambi. Sasa wengine wanasema ni dhambi.
Wengine wanasema ni dhambi. Na wewe unaona ni dhambi kweli?
Sina, sasa Biblia inakataa. Sina uhakika mimi.
Naam.
Lakini mimi nilikuwa nahitaji hizo hela. Hata kuna watu nilikuwa nimeomba jioni, nikawatumia message nikasema wacha tu.
Msitume.
Msitume.
Muujiza umetendeka. Kwa hivyo biashara ulianza.
Nilianza.
Ehe.
Ndio.
Haiathiri masomo yako?
Hapana.
Kama John hapo amesema saa zingine wanabeti na masomo yanaendelea, mhadhiri anaendelea kule.
Sasa unajua inategemea mtu pia, kwa sababu kweli kuna watu wengine akipoteza anataka, akipoteza anarudi, anarudi, huyo sasa lazima itamwathiri.
Naam.
Lakini ukiendelea kubet sana pia upate ile experience. Kuna experience pia kwa betting.
Aha.
Unaona unafika mahali yenye wanasema stake high, stake high, reduce the number of teams.
Naam.
Kwa mfano unachukua timu mbili tatu, weka pesa mingi, kuna uhakika kuliko uchukue timu 20 na shilingi 100 utapata.
Naam.
Ndio.
Huyu jamaa ni mtaalamu kweli. Huyu jamaa huyu anaweza nifanyia betting. Naam, mwelekezi wangu sijui kama tuweza pata hawa huku wawili watatu, wacha tujaribu. Kuna wengine wanakaa hapa chini hapo hapo tu. Aha. Hebu tuambie wewe waitwa nani?
Mimi naitwa Daniel Owira.
Daniel Owira.
Yes.
Sura yako naifananisha na jamaa yetu wa Otonglo.
Hivyo.
Ehe. Naam, ni wewe?
Ni mimi.
Wewe pia nasikia ni gwiji wa bahati nasibu, ulicheza bahati nasibu katika kuwasilisha shairi lako pale ukashinda. Hiyo pia ilikuwa bahati nasibu na sasa umeingia katika betting, ni ukweli?
Betting hapana.
Ehe.
Yeah, lakini nimeona watu wakibet na admire sana.
Naam.
Lakini naona pia vile tu tumeona interview hapa, tusiweke hope zetu hapo sana.
Naam.
Unaona? Like for example unapata mtu ako na talanta na ameweka sana kila kitu, amesahau hadi kuna Mungu, ameweka everything kwa bet. Unaona? Si kila mtu ako na bahati vile ule alishinda 221 million.
Naam.
Yes.
Kwa hivyo unasema serikali idhibiti ama imalize kabisa huu mchezo nchini Kenya?
Isimalize kwa sababu pia ni biashara ya mtu.
Naam.
Hiyo ni creativity ya mtu.
Naam.
Yeah, na huyo mtu pia kwenye wewe kubet anapata mapato 1 2 3. So iendelee tu, furthermore inatuinua. So unaona imesponsor KPL, ina sponsor maklab kubwa kubwa huko nje.
Naam.
Na hiyo yote unasema inatoka Kenya. So tunaletea Kenya sifa pia.
Naam.
Kabisa.
Kwa hivyo mchezo usiishe.
Mchezo isiishe, watu waendelee tu kubet, lakini bet responsibly.
Naam.
Lakini usiweke matarajio yako yote hapo.
Naam.
Yeah.
Otonglo, chunga sana unapotamka S. Naam, shukran kabisa. Bila shaka ni maoni hayo ya wanafunzi hawa. Na tukienda kumalizia malizia dakika za mwisho mwisho, Dan, labda tuangalie kuna athari, lakini kabla kuja kwako mwanzo tumsikie Bwana Ezekiel. Baada ya kushinda kuna ile athari ya kushindwa na kuna kushinda ipo pia. Maanake umeshinda pesa hizi ni nyingi, kuna matarajio ya umma hukuzitarajia, kuna matarajio ya familia, mke, kuna athari gani? Shinikizo ni gani?
Kuna hatari kubwa sana kama ujichungi.
Naam.
Kwanza ukipata hela unafaa ukae chini utulie. Hizi pesa ni hela, ni pesa mingi. Haujaishinda pesa kama hii ushike in cash hivi. Kwa hivyo kuna changamoto mingi. Kwanza ukipata ukae chini ufikirie nitafanya nini. Bora itakupeleka pabaya.
Kama wewe tupatie ushuhuda wako.
Mimi venye nilishinda hizo pesa nilikaa wiki 2. Nilienda kazi kawaida tu. Naenda narudi 2 weeks.
Ukajifanya nkambe hujashinda.
2 weeks. Naenda kazi narudi tu.
Lakini mawazo yako,
Lakini mawazo yako yanajua umeshinda.
Ndio, Kuna ile kusumbuliwa ya akili. Kuna ile kusumbuliwa ya akili.
Ulikuwa walala hizo wiki 2.
Marafiki wako ongezeka.
Kushukuru Mungu.
Alafu jambo lingine Ezekiel utuambie, maana hizi pesa haupewi tu hivi hivi. Wakikupa wanakuanika pia.
Wanakupa ile hundi ile mbele ya watu.
Sasa Mpaka adui yako ya kutafuta
Wanakuona, wanaenda paka mahali unaishi.
Naam.
Wanakuja paka mahali unaishi.
Wanakuja wanakurekodi.
Wanakurekodi.
Ukaja pale KTN ukaonekana.
KTN ukaonekana umepewa pesa.
Naam. Sasa hili shinikizo kutoka kwa maadui, marafiki, jamii ndio tutaka utuelezee kinagaubaga. Ulikabiliana nazo vipi? Zilikuwa za aina gani?
Ndio nakwambia sasa, hapo kwanza nilitulia wiki 2. Naenda kazi kawaida.
Simu nikabadilisha laini kidogo, juu watu wengi before hata nikiwa KTN simu zinaingia.
Aha. Ukiwa pale pale tu hewani.
Pale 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 simu zinaingia.
Naam. Wanasemaje?
Nimekusema nimekuona, naambia hapana, mimi huyo ni twin brother yangu, si mimi.
Eh. Ehe.
Juu kidogo uweke juu watu watakutafuta.
Kwa hivyo inabidi kauongo kidogo pale Ehe.
So after that hiyo 2 weeks kuisha, nikaenda nyumbani, nikaongea na wazazi, wakaniambia basi kama umebahatika unafaa ufanye kitu ambao utakuwa unakumbuka nayo.
Mhm.
Akanionyesha mahali, nikaweka nyumba. Ile nyumba ilicost almost 850.
Ukajenga yako mwenyewe ama ya kukodisha, ya kuishi.
Nikajenga yangu ya kuishi.
Aha.
Nikajengea wazazi, kidogo ilibaki, tukafanyia shughuli nyingine.
Naam.
Yeah.
Hili shinikizo kabla ya kuja kwa John la mtu ameshinda huwa linakuja kiasi gani na mtu anafaa kulikabili vipi?
Utapata kwamba katika saikolojia tunasema ile extreme excitement ambayo ni moja wapo ya shida zile ambazo zingine mtu anaweza kujipata nazo za akili, ya kwamba kuna kitu kizuri kimekufanyikia kinakuwasha mpaka unashindwa kukikabili kabisa. Sasa mtu kama vile alivyosema, ni vizuri kutulia, ni vizuri kuishi maisha yako kawaida, unaona, na kujiepusha na marafiki ama watu ambao kila mara watakuwa wanataka kuongea juu ya zile pesa ulizoshinda ama ile bahati ambayo imekuangukia.
Mhm. Sasa utawaepuka vipi hawa watu wako, Dan?
Kuepuka ni moja, samahani, ni moja hivi.
Eh. Mm.
Kwanza uavoid kukunywa pombe.
Eh. Eh.
Ukiwa mtu wa kukunywa pombe, hauta avoid rafiki.
Eh. Pombe ndo kiunganisho cha marafiki.
Kiunganishi cha marafiki.
Naam.
Yeah.
Haya, kama wewe si hukuwa mnywaji tangu kitambo, uko sawa.
Hapana, yeah. Siko sawa.
Ehe.
Sasa unatoka kazini unakwenda zako nyumbani.
Tunawaepuka vipi?
Kuna njia nyingi za kuepuka watu. Unaweza kufika kiwango cha kukataa kushika simu zao, unaona, kwa sababu unajua tayari huyu mtu ananipigia si kwa sababu amenimisi siku nyingi, ameona ninashinda, lengo lake ni hizi hela.
Mm. Eh. Eh.
Hata wale maadui zako wanasema sasa naomba tusameane kwa sababu ameona umeshinda. Sasa unaepuka wale, alafu haswa kuepuka kukubwa ni katika akili yako na katika hisia zako, kuzituliza zile akili, kuwaza na kujaribu kujiunganisha na watu ambao wanakupatia wasia wa maana wa kufanya jambo.
Naam. Naam. Mm. Eh. Naam.
Kumbuka hizi pesa si zako Lofty, kwa hivyo zinaweza kukuathiri kwa kiwango kikubwa, hukuegeza hati zikaja, ama ni loni umechukua.
Naam. Naam. Zilikuja ghafla.
Ikiwa hela za loni tu, mtu amesikia kwamba loni imekuwa approved, mtu anasherekea na hiyo ni pesa atalipa.
Humchanganya. Eh. Anaenda holiday. Eh.
Je,
Hata mabinti wanaweza jitokeza waseme wako na mtoto wako ulitoroka, maanake wamemuona Ezekiel hewani.
kabisa kabisa, mambo mengi yanatokea wengine kabisa.
Eh.
Sasa lazima mtu ajitulize mawazo, hawe mtulivu, ajiepushe na kitu chochote ambacho kinaweza kumletea balaa, haweze kuwaza na kuwazua ni jambo gani naweza kufanya na hizi hela, alafu ahakikishe ya kwamba kile atakachokifanya at least kama vile Ezekiel alivyo, ni kitu ambacho kidogo utakuwa unaona. Maanake hizi pesa saa zingine watu wanasema zinakuja kwa haraka na pia zinaenda kwa haraka sana.
Kwa haraka. Naam.
Unashangaa unapata zimeisha, hakuna kitu umefanya.
Mm.
Sasa ulikuwako wewe uko excited sana, unapata kwamba ule msisimko sasa umeshuka, unaanza kuwa na wasiwasi, mshtuko wa roho, nilipata hela sikufanya kitu, sitashika hela kama hizo tena maishani.
Umeshuka ghafla. Mm.
Unaona, unaanza kujilaumu sana kwa sababu hukujipatia wakati wa kutulia na kutafuta wosia wa kuweza kufanya hivyo.
Mm. Mm.
Na unapata si watu tu wanaoshinda mchezo huu wa bahati nasibu wanaopatia katika shida hizo, hata watu ambao pengine ni wanamichezo kama wakimbiaji wa Kenya, unapata mtu ameshinda mbio anapata kwamba 50 million, unaona milioni 50 pale amezipata kwa pamoja, anakorogeka.
Zimeingia. Anakorogeka.
Unapata kwamba wakimbiaji wengine walishinda hela nyingi sana, lakini leo hawana kitu. Ndio kama hivyo hivyo michezo ya pata potea sasa.
Mm. Naam, naam. John, ushauri wako labda kwa wanafunzi, kwa sababu umezungumzia athari ambazo wanafunzi hupitia kama kukosa masomo, kutozingatia mihadhara inapoendelea. Una ushauri gani wewe ambaye umepitia na uko na tajriba?
Naam, kama mwanafunzi, kwanza ningesema kwamba hizi pesa huwa zinakuja kwa haraka vile Dan anasema, na kwamba hauko una expect zikuje. So kile unafanya ukipata hizo pesa hivi, hautafikiria Hautafikiria sana kama vile ndugu yangu alikuwa anasema ati maybe niko na responsibility. Sisi ni wanafunzi, hauna responsibility.
Naam.
So hautafikiria ati acha ni save, nitajenga nyumba, nitafanya nini. Hautafikiria in that direction.
Aha.
So kitu huwa inafanyika ni kwamba naweza shauri wenzangu kwamba we work for, yani ile tufanyie kazi ile pesa yenye tunafaa kupata, sababu hii pesa hukuja na huenda. Juu hata mimi ukiniuliza ile ambaye niliwekeza nikapata, I can't account for it. Maybe nilinunua maybe kiatu, kitu ikaisha. Yani hakuna kitu ile solid nilifanya naweza sema nilifanya hivi na hivi na ile pesa nilishinda. Naam.
Kuna mmoja hapa amesema huu mchezo ufutiliwe mbali, na wewe ni mchezaji kindakindaki sugu. Unasemaje? Unakubaliana naye ama anaanza kuharibu uwekezaji hapa?
Sioni kwamba ni ushauri mzuri kwamba ifutuliwe mbali. Sababu kitu cha kwanza, hakuna mtu alikusukuma akakwambia wekeza. Naam.
Ama cheza.
Hukusukumwa ukaambiwa uwekeze, you are not forced. Ha? So ni ile naita na Kiswahili, I think hiari, naam.
Hiari ya mtu.
Yeah, ni hiari yako na ukaamua weke, niekeze hizi pesa, niekeze hizi pesa, alafu ukishinda hauta regret. Si ni ukweli?
Wanafunzi waendelee kucheza.
Hauta, naam.
Kwa hivyo wanafunzi waendelee kucheza.
Itakupatia hiyo motisha ya kuendelea. Siwezi sema hivyo lakini ni kwamba juu pia ina shida zake, ina athari zake.
Naam.
So I think ni decision tu ya mtu.
Naam.
Ukiamua kucheza ucheze.
Naam.
Naam. Lakini isikuwe inaathiri, usikuwe ina affect other finances.
Maisha yako.
Naam.
Aha. Tunaenda kumalizia Dan. Tukimalizia kabisa, je, mtu anaweza kujitoaje katika hii hali ya kuwa ni mchezaji tegemezi?
Kama vile uraibu mwingine wowote ambao mtu anafikia katika kiwango cha kuwa tegemezi, ukianza kuona ya kwamba imeanza kuchukua nafasi kubwa ya hisia zako na mawazo yako, basi pale pale unatakana uanze kukata, uanze kujiepusha. Na ikiwa wale watu unaokaa nao ndio wanaokuathiri kwa kiwango kikubwa, kujifata kwamba hautaki, lakini unapata kwamba umefanya, kwa sababu pengine mmoja anakwambia nimefanya bwana, kama bwana Masaja hapa anakwambia ameshinda 120,000. Kwa hivyo nawe pia unapata motisha ya kuingia pale.
Na yeye ndo anasifiwa chuoni pote hapa.
Anza kuwa kabisa, anza kuwaepuka wale watu, nenda kwa watu wengine ambao wana mawazo mengine tofauti, mawazo bunifu ya kufanya mambo mengine.
Kwa hivyo unasema huu bwana hana mawazo bunifu.
Mawazo bunifu sasa yatoka wapi hapo yeye? Maanake sio yeye aliyebuni SportPesa, yeye kazi yake ni kuegeza tu, unaona?
Lakini
Jaribu kutafuta wale watu ambao wana mawazo bunifu yatakao kuendeleza Lofty kimaisha.
namuona anatoa ulimi pale nyuma.
Na kama umefikia,
Lakini ameshinda 100,000 huyu bwana, acha kumdharau bwana Dani.
sijakwambia ni dharau, ni bahati nasibu Lofty, si jasho lake, si idea alikuja nayo kama Bill Gates akafanya kitu tukaona pesa zikaendelea kuja, na kesho hawezi kuzipata.
Na naam. Na
Lakini mimi kwa kipawa changu cha ulumbi na ile kazi ninayofanya, najua ya kwamba leo, kesho, kesho kutu, mwaka ujao, nikiendelea kuigeza pale na idea zangu niweze kuzijenga, basi nitaendelea kupata watu ambao wanakuja kwangu kutafuta usaidizi kutokana na kipawa changu nilicho nacho.
Naam, naam.
Lakini yeye hawezi kusema kwamba kesho ana uhakika SportPesa atampa milioni 1. Hakuna uhakika, ni bahati nasibu.
Naam.
Kwa hivyo, na mtu anapofika katika kile kiwango anaona kwamba anakuwa tegemezi sasa, atafute usaidizi, ushauri na saa kuweza kupelekwa katika ushauri na saa kufikia kiwango cha wewe kuweza kujizuia. Maanake watu wengi wako na ile impulse reaction ya kufanya hivyo. Leo ni timu hii, mimi naona watafunga na 1-1 ama nini, ama ni loto, unaigeza pesa zako pale, alafu mwishowe unaona kwamba haukushinda.
Unagundua kwamba ni ndoto.
Unangojea. Kuna watu, mimi nakwambia, kuna watu ambao ni Wakristo wamejiingiza katika eneo mpaka wanaomba na kufunga ya kwamba ile aliyoegeza hashindi, anaenda kumfuata Mungu sasa, anamlazimisha Mungu afanye mambo huko SportPesa ili ashinde.
Naam. Wanaenda Katoloni.
Sasa yule amefika mahali ambapo sasa ameingiza imani yake katika michezo, sasa amekuwa tegemezi na ajijui.
Na. Naam.
Atafute ushauri na saa wa kuweza kumwezesha yeye kuweza kutengeneza malengo tofauti maishani, mbali na kuwa na malengo ya bahati nasibu.
Kuliko kutegemea bahati nasibu. Naam. Yule jamaa nataka kukujibu lakini sitampa microphone manake mnaweza shikana mashati. Ezekiel. Hebu tuambie wewe hukuwa tegemezi sawa, lakini kwa ushauri wako wewe umecheza na unajua kujidhibiti. Unacheza mbili, unapumzika moja. Mtu anaweza kujitoa vipi wapo amechoka?
Unajua kuko venye wanasema ukilima hiyo shamba na upati rutuba mazao, achana nayo, tafuta shamba lingine.
Naam.
So ukiona unawekeza na ushindi, usizingatie sana, uchukue akili zako zote uweke hapo, utaumia. Kuna rafiki yangu mmoja alipewa kazini, akapewa pesa, akaenda kuwekesha hizo pesa zote 40,000.
Naam.
Sasa anafungwa miaka 2, yuko gerezani kutumia pesa ya mdozi wake kwa kuwekeza.
Yuko gerezani.
Kwa hivyo hizo ndio hatari.
Wewe ndio ulikuwa umemwonyesha kucheza nini?
Hapana, venye alisema nilikuona, hata mimi nataka kujaribu.
Alikuona wewe umeshinda. Kwa hivyo umekuwa mfano mzuri ama mfano mbaya wewe?
Nikamwambia unajua hii ni kubahatisha. Naweza sema ni mzuri si mbaya juu
Lakini huyu bwana yuko ndani sasa, Ezekiel, kwa kufuata mfano
Kwa sababu yako.
sababu
Kwa sababu yako.
wako.
yangu mimi sikumwambia uende ubeti. Alisema nilikuona, ulifanyaje? Nikampatia maarifa, sikumwambia mimi sikuwekeza na hiyo pesa yote.
Ukamshauri. Naam.
Alikwambia ataegeza shilingi 40,000.
Si kesi ilisomwa hivyo.
Lakini wewe ulimpa tu wosia na ushauri.
Venye unaweza kuja kwangu, wewe ulishinda aje?
Naam.
Juu mimi sijaicheza hii kitu. Nikakwambia unafanya ABCD.
Naam.
Sasa wewe kwa akili zako nikakwambia hata kiwango ile zile nyingi sasa za kutaka
Kwa akili zako nyingi ama chache?
Chache hizo.
nyingi. Hizo ni nyingi.
Hizo chache. Ndio hapo tunaposema hakuna ubunifu.
Sawa. Ziwe nyingi ziwe chache, lakini umesema kujitoa, mtu anaweza jitoa vipi?
Unaweza jitoa ukitaka.
Kivipi?
Kwanza unaanza kujipangia, hii kitu nimewekesha sana, sijashinda. Naweka na sishindi. Siwacha nipunguze kidogo.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo ni uangalie tu nashinda ama sishindi.
Ama ushindi.
Kama unashinda uendelee. Haya, Joan, ni maoni yake. Tukimalizia, mtu anaweza kujitoaje haswa kwa wanafunzi? Wamelaumiwa sana kutumia karo. Kuna kijana mmoja kule Eastleigh, miezi michache iliyopita, fikiri ni mwishoni mwa mwaka jana, alijiua kwa maana alikuwa amecheza na karo karibu 40,000 zikakwenda akajiua. Mtu ajitoeje? Ushauri kwa wanafunzi.
Ushauri wangu ni kwamba enda tu login hapo SportPesa, alafu ufungue bet history. Uangalie ile pesa yote umewekeza yote yote, alafu uangalie winnings na uangalie zile wanasemanga ni
Lose.
Loss.
finished, zile zinaonga finished.
Aha.
Uangalie losses, uangalie, compare the two, uangalie ni gani iko mingi, gani iko kidogo. Ile mingi kama umewin sana, wewe ni uko na luck ule unaweza endelea, lakini kama umeshinda ukipoteza, uache huo mchezo.
Endelea. Kwa hivyo kuna uwezekano wa kwenda kuingia na kuangalia historia yako.
Naam, naweza angalia.
So unaangalia historia yako.
Uangalie vile umekuwa ukipoteza, vile umekuwa ukishinda.
Naam.
Naam.
Kama umekuwa ukishindwa shindwa, tafuta mbinu.
Achana naye. Naam.
Na mtazamaji, bila shaka ndo mjadala huo, mjadala wa athari za bahati nasibu, na tumekuuliza swali, je, unadhani serikali idhibiti ama iumalize kabisa mchezo huu wa bahati nasibu? Je, unadhani serikali idhibiti mchezo wa pata potea ama imalizane nao kabisa? Nitarudi kumalizia, lakini kwanza hebu vunja mbavu na